Form 1 mkiwa angalau mna walimu wanaweza kuwafundisheni lugha. Mnakuja wengine mkiwa mmesoma shule za English medium. Si mnaelewa mpaka hapo eh? Kwa sera nzuri aliyoiweka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii ni inclusive education. Ni shule jumuishi, ni elimu jumuishi. Kwanza nimefurahi sana kuwaona watoto wenye ulemavu wamekuja kusoma kwenye shule hii tena bila unyanyapaa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na nataka niwaelezeni ninyi akina dada mlioko huko ambao sio walemavu. Mimi niliishi Kagera. Na natoka Kagera. Pale Kagera nilikuwa na mwenyekiti wa ALAT Taifa. ALAT ni mwenyekiti wa serikali za mitaa taifa. Ametoka Dodoma anakuja Dar es Salaam ili apande ndege awahi anakokwenda. Akafika mitaa fulani fulani ya pale Chalinze. Baada ya kuona kuna foleni kubwa akashuka kwenye basi ili awahi basi la mbele kwa sababu anawahi ndege. Akapanda kwenye pikipiki. Wamekwenda mbele kidogo ikayumba, akadondoka kwenye barabara, gari kampitia kwenye mguu. Hivi tunavyoongea tulikuwa tunazungumza naye kabisa hivi akiwa mzima, lakini kitendo cha kushuka kwenye basi na kuchukua pikipiki, leo ana mguu mmoja, ni mlemavu. Ule ni mfano ambao nimeuona na nikathibitisha kwamba kumbe wote sisi ni walemavu, ama wa leo ama wa kesho ama wa kesho kutwa au hata mbinguni. Kwa hiyo tukiwaona wenzetu hawa waliokuja kusoma hapa wakiwa na aina fulani ya ulemavu, niwaombe sana tujue hawakuchagua kuwa hivyo, tuwasaidie, itakuwa ni thawabu na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Wapo akina dada hapa wengine mnatoka kwenye familia nzuri nzuri. Mimi nakumbuka ni mfano mzuri. Nafikiri mkuu wa wilaya unakumbuka, mkurugenzi, tukiwa shule tulikuwa tunatumiwa kitu kinaitwa EMO, Express Money Order. Mimi sikuwahi hata siku moja. Yaani kwanza sikuwa na ndugu, nakuta wenzangu wanakwenda kwenye notice board wanasoma EMO. Pesa zilizotumwa. Kuna wengine ukilikuwa ukienda karibu mara tatu kwa wiki pesa imetumwa kutoka kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani. Na chakula cha shule hali. Anakula ameweka bili, wali, chipsi, nini, anakula kule. Sikilizeni. Leo sisi ambao tulikula yale maharage wakati fulani hata yameozaoza hivi, tumegeuka kuwa msaada kwa wenzetu waliokuwa wanaweka bili za vyakula. Maana yake nini? Maana yake wenzetu waliyatazama maisha kwa ukomo ule kwamba ndio wamemaliza. Lakini sisi tulimwambia Mungu tunataka siku tuje kuwe kama hawa na hata tuzidi zaidi. Lakini nilichojifunza katika maisha, wapo wanaolelewa kwenye mifumo ya fedha nyingi na hawajui kumdharau mwanadamu. Kuna ninyi umepata kahela kakubwa kakubwa kwa mzazi mwenye uwezo, mwenzako unamuona hana uwezo, ana struggle, anashindwa kuwa na hata hela ya kununua nguo ya kujisitiri. Toa kasadaka kako, mwambie nenda kanunue. Kesho atakapokuja kuwa kiongozi atakukumbuka. Si kama mnanielewa? Ninyi akina dada na nyinyi akina dada mlio na ulemavu na nyinyi wengine, nafikiri mnamkumbuka dada moja anaitwa Maria na Consolata. Ndio. Wakina dada waliokuwa wamezaliwa wameungana, mnakumbuka? Ndio. Kesho mkifika nyumbani mkagugo pale au nendeni mka search hotuba ya Mheshimiwa Chalamila kwenye msiba. Niliwaambia hivi Kwamba nimeona hapa watu wengi mmejaa kwa unafiki kuja kuzungumza vimaneno kwamba watoto hawa Mungu amewachukua tuliwapenda, ni unafiki. Kwa sababu walivyokuwa hai, kwanza walivyokuwa hai wamelelewa na kituo cha masista. Ile ni kuthibitisha kwamba ndugu wa mama wala wa baba hawakutaka kulea. Uongo kweli? Kwa nini sister wakati ana baba au wakati ana mama? Lakini mbili, jamii yenyewe pia haikutaka kubeba mzigo. Lakini tatu, wamekufa, wamewekwa kwenye jeneza, tumejaa watu wengi. Wakati walipoumwa hatukujaa watu wengi. Walipohitaji baiskeli hatukujaa watu wengi. Walipohitaji kwenda shule hatukujaa watu wengi. Walipohitaji mashine mbalimbali za kuwasaidia hatukujaa watu wengi. Lakini msiba ukatuvuta kama kichekesho, sio kama huzuni. Mmenielewa? Kwa hiyo nyinyi akina dada, walimu na wote, sadaka ya kweli sio lazima ukaikabidhi kanisani au msikitini. Sadaka ya kweli ni pamoja na kumshika mwenzio mwenye mahitaji ya sasa. Hiyo ndiyo dua na sala ya kweli kwa wahitaji. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Mmenielewa eh? Kwa hiyo mkuu wa shule, cha kwanza ni kuhusiana na hizi fedha. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi watanisaidia vizuri ili tusukume kwa pamoja. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri wetu ni mwelewa na yupo, tutamueleza ila tusaidie kusukuma hiyo hela iweze kufanya kazi zingine. Lakini jambo la pili, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya wamekwisha sema wataongeza hela kwa ajili ya bweni hapa. Watoto nao inabidi wasome kwenye bweni hapa, wawe wengi, wasome vizuri. Sisi wenzenu tulisoma kwenye generator. Generator ilikuwa linawaka masaa matatu, na darasani tulikuwa hatuna mwalimu kabisa wa Kiingereza. Hiyo ni form 6. Lakini shule yetu English ilikuwa ya tatu kitaifa. Ilikuwa ya tatu nini jamani? Nyinyi leo mmebahatika, walimu wenu wapo wanawalisha, spoon feeding ile. Wanawalisha mpaka wanakulazimisha, can you please siphon it? Mnafahamu siphoning? Mnafahamu nini maana kusiphon? Kufyonza. Hey, fyonza, how to siphon, fyonza. Haya, wanakulisha fyonza. Hey, fyonza tu. Wewe unabaki pale kama mfyonzaji. Lakini zamani sisi tulikuwa hivi. Hawa nyie mmezikuta maabot yale mmeyakuta? Yapo eh? Mabanet. Banet mmezikuta? Banet nadhani sio kama inasomwa, ilikuwa ni physical geography ile. Si ndio? Ilikuwa unarundikiwa vitabu halafu wewe ndio uendelee na kazi yako. Kwa ninyi someni. Hapa ndani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.